Usukani na kuwahamasisha wadogo wetu. Kitengo cha polisi cha kukabiliana na uhalifu wa jinai kwa siku 7 zijazo kitaendelea kuwazuilia washukiwa watatu katika kesi ya ulaghai wa dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 324. Mwanahabari Siraju Rahman Abdullahi na taarifa hiyo na nyinginezo za uhalifu.
Inakisiwa raia mmoja wa Nigeria alishawishiwa kununua dhahabu kilo 210, kila kilo ikiuzwa kwa dola 30,000 sawia na shilingi milioni 3 pesa za Kenya. Baada ya kulipa nusu ya pesa hizo, dhahabu hiyo haikufika kwa mnunuzi huyo wa Nigeria. Washukiwa hao Samuel Macharia Muchemi, Victor Onyango Juma na Robert Kiplagat Terer wanadaiwa kushirikiana kulaghai na kupokea fedha kwa njia ya udanganyifu kati ya tarehe 3 Agosti na tarehe 2 Septemba mwaka huu. Washukiwa hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Kiambu Patricia Gishoi, watatu hao wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga huku uchunguzi ukiendelea. Katika mahakama ya Machakos, washukiwa watatu walikuwa kizimbani kujibu mashtaka ya kujiandaa kutenda uhalifu, wizi wa vifaa na tuhuma ya kuwa na vitambulisho vilivyoibiwa. Watatu hao Kevin Sagini Oroko Otiso, Dominic Nyabuto na Samuel Okinda walifikishwa mbele ya hakimu mkazi Brenda Bato wakituhumiwa kufanya makosa hayo wakishirikiana katika eneo la Miwani, kaunti ya Machakos.
That the defense shall be supplied by the state any documentary exhibits, witness statements that they intend to rely.
Inadaiwa walipatikana na tarakilishi, rununu 6, laini zaidi ya 600 miongoni mwa bidhaa zingine. Washukiwa hao walikanusha madai hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000, kesi hiyo ikiratibiwa kusikizwa tarehe 13 Oktoba mwaka huu. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Chuo Kikuu cha Nairobi kimeandaa mahafali ya 63.